Jeshi la polisi Kanda maalum linawashikilia watu 10 kwa tuhuma za wizi wa kutumia silaha. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi Kanda maalum Lazaro Mambosasa amesema washtakiwa hao walikamatwa Aprili 29 maeneo ya Tandika Foma wakiwa na gari namba T 401 CLF aina ya Alteza.
Jeshi la Polisi Kanda maalum Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa 10 kwa tuhuma za ujambazi kwa kutumia silaha. Watuhumiwa hao ni Bashiru Ali mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa Tandika, Mohamed Ismail miaka 18, yeye ni mkazi wa Tandika, Isa Saidi umri miaka 19 mkazi wa Yombo, Mlekwa Ali umri miaka 18 mkazi wa Tandika, Shabani Nasoro miaka 17 mkazi wa Tandika pia, na watano wengine ambao majina yao yamehifadhiwa kwa sababu za.
Katika tukio jingine, Mambosasa amesema polisi Kanda maalum linawashikilia watuhumiwa watano kwa kukutwa na bastola 2 na risasi 16, nyundo na bisibisi ambavyo wamekuwa wakivitumia katika matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo wizi wa magari.
Mnamo tarehe 8 Mei 2018 majira ya saa 5:15 usiku huko maeneo ya Kimara King'ong'o, jeshi la polisi Kanda maalum lilienda mpaka kwenye nyumba ya mtuhumiwa wa kwanza na kufanya upekuzi na kufanikiwa kupata silaha aina ya bastola ambayo haijatambulika aina yake, lakini namba zake za usajili ni AK 0383 TZC AR namba 71414 iliyokuwa imefichwa ndani ya kabati ya nguo ndani ya nyumba ya mtuhumiwa. Tukio lingine ni kwamba tarehe 10 Mei 2018 majira ya saa 5 usiku huko maeneo ya Mbagala Rangi Tatu alikamatwa mtuhumiwa mwingine baada ya kufanyiwa upekuzi katika nyumba anayoishi ambapo alikutwa na silaha bastola aina ya Beretta USA CORP dot AC 00K E au EEK MD